Mzee Mwinyi kwenye historia yake amehudumu kama rais wa Zanzibar, lakini pia amehudumu kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mzee Mwinyi historia yake inabaki kuwa kubwa kwa sababu unapozungumza maendeleo au mabadiliko ya uchumi wa Zanzibar huwezi kumtenga na Mzee Mwinyi. Mnakumbuka wakati Mzee Mwinyi anaingia madarakani hapa Zanzibar, baada ya kutokezea ile tunasema kuchafuka kwa hali ya kisiasa kipindi kile Mzee Jumbe kujiuzulu, nchi ilikuwa kidogo haiko vizuri katika masuala ya kiuchumi. Mzee Mwinyi ndo akaja na ile kauli ya Zanzibar njema atakaye na aje, ambapo ilipelekea kufungua milango ya kiuchumi na ikawa Zanzibar ikarudi kama zamani kwa kituo kikubwa cha biashara, na kama mataifa kama Komoro, Tanzania bara, Zambia, Kongo na mataifa mengine, ilikuwa wote wanajumuika Zanzibar kuchukua mizigo mbalimbali. Utakumbuka kipindi kile pia Mzee Mwinyi aliwainua wafanyabiashara wa ndani kama kina Suma na wengine. Ilikuwa ukienda darajani unakuta maboksi watu wanafunga mzigo wanasafirisha. Kwa maana Mzee Mwinyi atakumbukwa katika sekta ya uchumi, lakini pia Mzee Mwinyi amehudumu nafasi mbalimbali. 64 Mzee Mwinyi aliwahi kuwa katibu mkuu Wizara ya Elimu, baadaye akawa waziri wa nchi ofisi ya Rais, akawa waziri wa afya kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano, akawa waziri wa mambo ya ndani, lakini pia akachaguliwa kuwa balozi nchini Tanzania Misri. Lakini baadaye Mzee Mwinyi akarudi akawa rais wa Zanzibar, baadaye akawa rais wa Jamhuri ya Muungano. Wakati Mzee Mwinyi anaingia katika urais wa Jamhuri ya Muungano, Tanzania ilikuwa ina msukosuko mkubwa wa kiuchumi. Mkumbuke si muda mrefu tulimaliza vita vya Uganda kipindi kile, tukarudi ikawa Tanzania hatuna maelewano mazuri na mashirika makubwa ya fedha kama IMF na World Bank. Mzee Mwinyi akaanza jitihada za kufufua uchumi wa Tanzania. Mnakumbuka kule akasema ruksa. Kwa maana hiyo ilikuwa kila mtu alikuwa ruksa, sasa wafanyabiashara kuleta bidhaa, ndipo sasa hali ya nchi na uchumi ikabadilika ikawa vizuri. Kwa maana hiyo tunataka kusema kwamba Mzee Mwinyi atakumbukwa katika kufufua uchumi wa Tanzania, lakini pia Mzee Mwinyi atakumbukwa katika historia kisiasa. Yeye ndo wakati wake ndio tulipokuja na mfumo wa vyama vingi, kama mnakumbuka. Yeye ndo aliruhusu vyama vingi vianze ama virudi tena. Lakini pia Mzee Mwinyi alikumbana na msukosuko mkubwa. Kama mtakumbuka, kuna kipindi liliibuka kundi la G55, wabunge waliokuwa katika bunge la Jamhuri ya Muungano wanaotokana na Tanganyika kudai serikali ya Tanganyika. Lakini Mzee Mwinyi aliweza kulizima jaribio lile na akaendelea vizuri. Lakini Mzee Mwinyi pia alikuwa mkarimu. Kwa maana hiyo Mzee Mwinyi ukarimu wake, alikuwa na watoto 12, lakini Mzee Mwinyi aliwalea watoto 55 wa viongozi mbalimbali, akiwemo mtoto wa Snu Makame. Yule Abdalla Snu Makame, mbunge Afrika Mashariki, ni mtoto ambaye Mzee Mwinyi alimlea ndani ya nyumba yake. Lakini tuna balozi Mahmoud Thabit Kombo, baada ya kufa Mzee Thabit Kombo, Mzee Mwinyi akamchukua akamlea. Kwa maana Mzee Mwinyi amelea watu wengi na kudumisha mahusiano yeye pamoja na wenzie ambao walikuwa wamefanya kazi upande wake. Kwa maana hiyo Mzee Mwinyi kwanza alikuwa na roho ya kusamehe, lakini alikuwa ni mtu ambaye anapenda kufanya maamuzi kwa maslahi ya taifa na alikuwa anawaunganisha watu muda wote ule.